Elimu tulioipata, maarifa tuliyopata, mafunzo tuliyopata, basi tuyachukue na atusaidie katika baada ya mwezi huu mtukufu pia wa Ramadhani, ili kwa sisi ambao mmetupa dhamana za kuwaongoza kazi yetu iwe rahisi.
Akizungumza baada ya kumaliza ibada ya sala ya Ijumaa katika msikiti wa Mbuyuni, Mheshimiwa Othman amesema Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada na kuijenga nafsi katika kutekeleza yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vyema kwa Waislamu wakafaidika na elimu hii ili iwe rahisi kwa viongozi kutekeleza majukumu yao.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii Ramadhani malipo yake anajua yeye mwenyewe, kwa sababu ni daraja ya juu ambayo anatupitisha Mwenyezi Mungu ya kumjua yeye na ya kumwamini. Lakini tatizo linakuja ni kwamba tunahitimu, maanake ni darasa ya mwezi mmoja, lakini elimu yake iliyomo ingekuwa ni inatolewa labda katika skuli za private, sijui kama kuna mtu ambaye ingeweza kuilipia gharama yake. Tatizo letu linakuja, tunahitimu, tunaacha elimu ile pale tulipoikuta.
Hata hivyo, amewasisitiza Waislamu kuwalea watoto wao katika maadili mazuri ili kuendelea kuijenga jamii iliyo bora, pamoja na kuwahimiza kuendeleza umoja na mshikamano wa Zanzibar ili iwe ni chanzo cha kupata kheri na kuendelea kubaki salama.
Hili tunasema Mwenyezi Mungu atufunza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani malezi ya nafsi. Na mtihani mkubwa tulionao sasa hivi katika dunia sasa na ni malezi ya watoto wetu. Na sasa tuna watu ambao wanatunyang'anya huu ulezi, wanatupiga vita kwenye ulezi. Umeingia simu, umeingia na mambo mengine, imekuwa ni mtihani mkubwa zaidi. Sasa yale tuliyopata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna ya kuzilea nafsi, basi nao iwe ni mafunzo ambayo yatusaidie, yatufunue macho katika malezi ya watoto wetu.
Khatibu wa msikiti huo amewasisitiza waumini kuzidisha ibada ili kupata usiku wa Lailatul Qadri ambao ni neema kubwa kwa Waislamu.